Kwa mrefu kwa mahojiano ya kina. Katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu 11 walipoteza uhai jana jioni kwenye ajali ya barabarani kwenye barabara ya kutoka Tawa Machakos huko Mbooni, kaunti ya Makueni. Wenyeji waliokuwa na ghadhabu walikuweka vizuizi barabarani na kuwalaumu maafisa wa polisi wa trafiki kwa kutotilia mkazo sheria za barabarani miongoni mwa madereva. Gari hilo la kubeba abiria 14 linadaiwa lilibeba abiria 21 ambapo lilipata matatizo na kubingiria katika bonde mita kadhaa kutoka barabarani. Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana amewataka wananchi kufuata sheria huku akitoa wito wa suluhu ya haraka kusitisha mgomo wa madaktari ili Wakenya wapokee matibabu.
Kutoka kwa dereva, lakini sikuwa nimejifunga mshipi na hata hakuna mtu alikuwa amejifunga.
Dereva mwenye tulikuwa na yeye alikuwa amebeba excess. Sa tukikuwa njiani gari ilikuwa inakuja ikifunguka boot.
Kulikuwa na kona ingine hapo, dereva kaanza kung'ang'ana kuvuta brake, lakini alikosa njia, kaingia huko. Nikasikia watu wanapiga tu nduru, lakini mi sikujua. Wakati nilikuwa najua, wakati nilikuwa nimepata fahamu, nasikia tu watu wanasema, "Saidieni, saidieni."
It's a very, very difficult period, and it's my plea that the national government and us county governments need to talk to the doctors so that each side there is a give and take, so that we have a win and win situation, because although we have been fortunate, we have not lost people in Makueni because of this strike, although we haven't yet, and we would like to, but we would like the speed.